Ili wa kwanza kupata habari katika channel ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze no subscribe yenye rangi nyekundu. Ukishabonyeza itatokea notification ama alama ya kengele. Tutakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa ajili ya kupata matukio kwa uharaka. Kama inavyoonekana katika video yetu, iko ni kikosi cha mabingwa watetezi wa kombe la klabu bingwa barani Afrika Al Ahly, ambapo kikosi hiki tunaona kimeweza kuwasili nchini Tanzania kwa ajili ya kazi moja tu, kwa ajili ya kumenyana na klabu ya soka ya Simba Sports Club katika mchezo wa klabu bingwa barani Afrika, ambapo mchezo huo utapigwa tarehe 23 mwezi wa pili mwaka 2021. Fahamu kikosi hiko kimeweza kuwasili kikiwa na wachezaji wote kamili, na tunaona wachezaji hao ni tishio kwa sasa, kwa sababu ndicho kikosi ghali kwa sasa barani Afrika. Kikosi chenye thamani kubwa ni kikosi cha klabu ya Al Ahly inayotokea nchini Misri, na timu hiyo itacheza mchezo wa kwanza wa klabu bingwa barani Afrika dhidi ya Simba Sports Club. Lakini fahamu tumeweza kushuhudia mara ya mwisho klabu hizo kukutana, Simba na Al Ahly katika dimba la Mkapa, basi Al Ahly waliweza kufungwa goli 1-0, na goli hilo lilipachikwa kupitia kwa striker machachari wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi MK14 Meddie Kagere. Sasa Al Ahly wameweza kutua Tanzania kwa ajili ya kazi moja tu, kulipa kisasi, na tunamshuhudia kocha wa kikosi cha Al Ahly, kocha huyo anayefahamika kwa jina la Pitso Mosimane ameweza kufunguka maneno mazito na kusema kwamba mara ya mwisho Simba walitufunga, mwaka huu tutaweza kulirekebisha hilo. Hayo ni maneno ya kocha Pitso baada ya kufika katika ardhi ya Tanzania, akiongelea mchezo ambao utakuwa ni mchezo mgumu, kwa sababu ukiangalia klabu hiyo kwa sasa ndiyo wanaoongoza kundi A wakiwa wamecheza mchezo mmoja dhidi ya El Merreikh ya Sudani, wameweza kushinda goli 3-0, huku Simba wao wakiwa wanakamata nafasi ya pili katika kundi A baada ya kucheza mchezo wa kwanza ugenini dhidi ya AS Vita, na tunaona Simba waliweza kuibuka na ushindi wa goli 1-0. Sasa mchezo huo utatazamiwa na kuwa ni mchezo mkubwa sana, kwa sababu ukiangalia vilabu hivyo vyote ni vilabu bora kwa sasa barani Afrika. Vile vile fahamu kwamba kikosi hicho kimeweza kutua nchini Tanzania siku ya leo, kitaweza kufanya mazoezi na siku ya kesho kitafanya mazoezi, bila kusahau siku ya Jumatatu wataweza kufanya mazoezi katika dimba la Mkapa pale, na tunaona mchezo huo utatazamwa kuwa mchezo wenye mvuto mkubwa sana. Tumshuhudia Haji Sunday Manara kwa upande wake aliweza kufunguka maneno mazito kuhusiana na mechi hiyo na kudai kwamba mechi itakuwa nzito, lakini wanakuambia kwa sasa Simba lazima ashinde, no point of return, yani kama ni kwenda mbele basi mbele, na kwa sasa hawatoki. Kwa hiyo mechi itakuwa ni ngumu, kwa sababu ukiangalia vilabu vyote viko vizuri, lakini kwa upande mwingine tumshuhudia Haji Sunday Manara, kuna baadhi ya maneno aliweza kuongea kwamba kuna baadhi ya viongozi wa Yanga wanashirikiana na timu ya Al Ahly kwa ajili ya kupanga mipango na kusuka mbinu kwa ajili ya kukiangusha kikosi cha wekundu wa Msimbazi. Inavyosemekana kuna viongozi wa Yanga waliweza kuwatafutia hoteli klabu ya Al Ahly. Vile vile kuna mipango inayosukwa ya chini chini kuhakikisha kwamba klabu ya soka ya Simba wanadondoka, lakini ndio hivyo wanakuambia no point of return, wakimaanisha kwamba kwa sasa Al Ahly harudi na atafungwa hapa hapa katika dimba la Mkapa. Lakini fahamu kikosi hicho kwa sasa kimeweza kucheza michezo 60 ya kimashindano ya hapa Afrika na hawajapoteza mchezo hata mmoja. Huku Simba tunaona wao wana kocha mpya Didier Gomes da Rosa, kocha ambaye ana mbinu nyingi kwa sasa. Tunaona ni kocha ambaye tokea amejiunga na kikosi cha wekundu wa Msimbazi hajapoteza mchezo hata mmoja. Kwa hiyo huenda mechi hii tukaishuhudia ikawa na mvuto wa aina yake sana katika dimba la Mkapa. Kama ulikuwa nasi sambamba, tuambie kwa upande wako wewe unatabiri vipi mechi ya Simba dhidi ya Al Ahly? Kama unaamini Simba atashinda, gonga like hapo chini na tuambie Simba atashinda goli ngapi. Asante kwa kuwa nasi, bye bye.